Na tukisalia kwa habari za Jamhuri ni kwamba serikali kuu imeulizwa kuachilia senti zilizotengewa magatuzi nchini ili kurahisisha utendakazi katika serikali za kaunti nchini. Mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubia maelfu ya wakazi wa kaunti ya Kakamega waliojitokeza kuhudhuria maadhimisho ya Jamhuri ya 60 katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kifedha, mipangilio na masuala ya kiuchumi katika baraza la magavana nchini, amesema kuwa kucheleweshwa kwa senti hizo kila mara kumepelekea huduma katika serikali za ugatuzi kudidimia.
To call upon the National Treasury to release 52.4 billion Kenya shillings, which is equitable share owed to the counties for the months of October and November this year. The Council of Governors expects timely release of these funds, henceforth to facilitate good governance across the devolved units. It is saddening to note that in this era of devolution, county governments are experiencing challenges with the flow of funds, especially money from development partners in form of conditional grants.
Barasa vilevile ametaka zile wizara ambazo zimegatuliwa kikatiba kuachiliwa kwa serikali za ugatuzi pamoja na rasilimali zinazofaa.
10 years into devolution, the devolved units have developed the necessary infrastructure and therefore deserve the freedom to plan and execute their development agenda as stipulated in the Constitution of Kenya 2010. As the chair of Finance, Planning and Economic Affairs Committee at the Council of Governors, and in the spirit of Jamhuri, I wish to appeal to the national governments to complete the unbundling of devolved functions together with the attendant resources so that we have fiscal responsibility of resources following functions.
Naye naibu wake Ayub Savula akipongeza hotuba yake Rais Daktari William Samoei Ruto katika hali ya kupunguzia Wakenya mzigo wa madeni, akisema kuwa hilo litapelekea gharama ya maisha kurudi chini, huku akisisitiza swala la usalama.
Hii speech ya president leo imekuwa safi kabisa. Amesema Kenya is out of the debt crisis. Sasa maisha inaanza kuwa mzuri, na sisi tutasupport rais. Tunataka kuanzia Januari gharama ya maisha irudi chini, watoto wawe na school fees ya kurudi shuleni haraka, vile amesign hiyo bill ya CDF ya kusema 2.4% ya national revenue iende kwa CDF na 40% iwe bursary. Tunataka isaidie kaunti ya Kakamega, baraza akipatiana kidogo, mjumbe apatiane kidogo, wanafunzi Januari warudi shule.
Sherehe hizi ziliongozwa na kaimu kamishina wa kaunti ya Kakamega Ngali Andaya, ambaye amewahakikishia wananchi wa kaunti hii usalama wa kutosha wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi pamoja na mwaka mpya, huku akiwataka wananchi nao kudumisha na kulinda sheria, haswa madereva ambao watakuwa wakisafirisha abiria barabarani msimu huu wa Krismasi.
Tumeweka usalama wa kutosha ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanasherehekea bila matatizo. Lakini pia tungelipenda kuwahimiza wale ambao watasafiri wakati wa msimu hiyo kuhakikisha kwamba wamezingatia sheria za barabara, wameweza kuzingatia sheria na kuheshimu wale wengine kwenye barabara ili kuepukana na janga ambayo inaweza tokana na ajali.
Sherehe hizi za Jamhuri zinatukumbusha yale masaibu taifa la Kenya liliweza kupitia hapo nyuma katika mkono wa mkoloni hadi kujikwamua kwake na kupata uhuru kutoka kwa minyororo ya mkoloni yapata miaka 60 zilizopita. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka uwanja wa Bukhungu ulioko mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.